Wa Vanessa Mdee, tunamzungumzia Juma Khalid aka Jux, ameweza kuzungumza mambo mengi sana, na haya yote yametokea baada ya Vanessa Mdee kuannounce na kuweka wazi kabisa ya kwamba hatakuwa tena kwenye industry ya music na pia vile vile akifanya mziki atafanya tu kama luxury, yani kwamba amejisikia tu kwamba leo nakaa naingiza sauti yangu na rekodi kinyimbo hiki, mashairi ninayo, lakini hatofanya kama alivyokuwa anafanya zamani kwamba biashara na mziki, hatofanya tena vile vitu ambavyo alikuwa anajikita navyo sana katika industry ya music. Atafanya tu mziki kwa sababu anapenda na ni kitu ambacho kipo kwenye damu yake, atakuwa anaimba tu, lakini hatofanya tena kama alivyokuwa anafanya awali, kuridhisha watu ama kutimiza yale ambayo alikuwa anatakiwa atimize alipokuwa kwenye baadhi ya lebo. Mimi nataka nikusogezee hii story, na moja kati ya kitu ambacho amekizungumza Juma Khalid, amefunguka katika Twitter na akazungumza kabisa kwamba bana, kuna vitu vingi ambavyo hatuvifahamu, a lot of things hatujui ni kwa nini amezungumza hivyo, lakini wengi wameona kabisa kwamba ni majibu ambayo Juma yeye ameyatupia baada ya kusikiliza podcast ya Vanessa Mdee, kwa sababu hata asipoisikiliza yeye, lakini anapata taarifa mbalimbali kwa vile ambavyo watu wengi sana wanaendelea kuizungumzia, jinsi ambavyo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na haya yote ni kutokana na vile ambavyo Vanessa Mdee alikuwa anaaminika kwamba ni moja kati ya bidada ambaye hata akiimba tu kawaida bila kutumia editing zozote, akienda live anaimba kama vile ambavyo tunamsikia, ikiwa tayari ngoma imekamilika, kila kitu kimewekwa kule, instrument, ngoma baada ya ngoma na vitu vingine vingi ambavyo vitakuwa vimehusika before ile ngoma yoyote ambayo yeye ataitoa basi kusikika. Ni moja kati ya bidada ambaye kweli amebarikiwa na kipaji, ana sauti, na of course pia ni mmoja kati ya bidada ambaye alikuwa anaonekana kabisa kwamba anafanya vitu vingi vya kitofauti kwenye game ya mziki, na alikuwa anafanya vizuri, alikuwa anawakilisha wadada wengine wote wa hapa kibongobongo ambao wako kwenye sanaa nzima ya mziki. Mimi nataka nikusogezee story ambayo amezungumza Juma, na ni kwa nini nimekueleza ni kwa sababu ya vile ambavyo Vanessa Mdee sasa hivi amefikia stage ya kukata tamaa na ameshaacha kabisa mziki. Sasa hivi hataki tena, kwa sababu amesema industry ya music ni kama tu mfano wa pepo. Ni kwa nini amezungumza hayo tulisikia, na still bado mpaka sasa hivi watu wanazungumzia, na baadhi ya wasanii wa kike nao pia walipewa upenyo wa kuchambua haya aliyozungumza V-Money. Je, ni kweli yana uhalisia? Wengi walichambua na wengi walizungumza wakadai ni kweli kabisa kwamba kilichozungumzwa na Vanessa Mdee kulingana na vile ambavyo wasichana wanachukuliwa wakiwa kwenye industry ya music ni kweli, watu hawapewi ile kipaumbele. Msichana ambaye anafanya vizuri kwenye industry ya music anaonekana tu kama anastahili kupata hiki ili apate hiki. So ilikuwa inampelekea mpaka anafanya maamuzi ambayo kiukweli alikuwa hayastahili. Na leo tungekuwa tunazungumza stories zingine sana kulingana na V-Money kama asingeweza kupata hichi ambacho yeye ameshukuru kukipata kutoka kwa Rotimi na baadhi ya watu ambao pia walimsaidia kwa namna moja ama nyingine. Juma amefunguka kwenye ukurasa wake wa Twitter akazungumza haya hapa: hakuna kitu chenye mafanikio kisichokuwa na changamoto kwenye maisha, muhimu kupambana tu, sio kukata tamaa. Alafu akaweka hashtag Jux Maua COVID-19. Ndivyo ambavyo amezungumza. Unaweza kujiuliza ni kwa nini Juma alizungumza haya na ni kwa nini asingezungumza basi wiki zilizopita ama azungumze wiki zijazo. Kwa nini amezungumza kwenye kile kipindi ambacho V-Money ameannounce na kuweka bayana kwamba sasa hivi hayupo tena kwenye game ya muziki, alipitia mengi, ameumia, amepata depression na haoni tena kama kuna utayari wa kurudi tena kwenye kitu ambacho kilimtesa kumpelekea mpaka akawa apate usingizi pasipo yeye kutumia kilevi ili aweze kupata usingizi. Basi alikuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa anaelekea pabaya sana kupitia pia mambo ambayo yalikuwa sio sahihi kwake, kama kulewa ndo aweze kulala, na and we know kwamba kitendo ambacho huwa bana sio cha hiari ni kama kulala. Uamui kwenda kulala, inakuja tu unaweza kupata usingizi any place any moment ukalala zako. Lakini yeye bana V-Money alikuwa anateseka apate usingizi mpaka inapelekea yeye kulewa ama kutumia kilevi chochote, hata kama sio pombe, lakini tu aweze kwenda kujituliza, mpaka ikafikia stage kwamba apatani na mzee wake, yani kwamba bimama, unaona, ikawa sio kitu kizuri, sio poa, but ameshajitambua, ameshaona kabisa kwamba alikuwa yuko right, na alizungumza akasema kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukavifanya ukahisi ni sawa tu, yani kwamba wewe kutumia kilevi ndio ulale ukaona ni staili yako, lakini ukweli ni kwamba kiakili hauko vizuri, yani kimento haupo sawa kabisa. Lakini amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi Aliyoko fiti. Of course tuchambue moja kati ya hichi kitu ambacho amekizungumza Juma ya kwamba hakuna kitu chenye mafanikio kisichokuwa na changamoto kwenye maisha, muhimu kupambana tu, sio kukata tamaa. Means kwamba alichokifanya V-Money basi amekosea. Ndio maana halisi ya hichi alichokizungumza Juma kwamba kwenye maisha kila kitu kina changamoto, kitu ambacho unataka ukiletee mafanikio kina changamoto, lakini kwenye maisha muhimu ni kupambana. Yani lazima upambane na upitie hizo changamoto ambazo zinakuandama na uweze kabisa kuhakikisha kabisa ya kwamba ukati tamaa, lakini una face the challenge, alafu pia vile vile inakusaidia wewe basi kuendelea ku move on na kuendelea kutengeneza maisha mengine ya baadaye ambayo yatakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Of course watu wengi sana wamekizungumza, watu wengi sana wameona kabisa ya kwamba haya mambo hayajakaa sawa, haya mambo hayajakaa vizuri kabisa, kama design fulani hivi hichi kitu, yani kiukweli inabidi tuangalie kwa namna moja ama nyingine, tuone jinsi ambavyo we are moving on, tutafanyaje, ni kwa nini V-Money ameingia huku kote. Yeye Juma kuweza kukaa na kuchambua kitu kama hicho, and that's why akazungumza haya yote. We know kabisa kwamba bidada V-Money mdogo wake ambaye ni Mimi Mars ameweza kuzungumza na kusema kabisa kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye alikuwa anavijua still in the beginning akiwa na dada yake, kwamba dada yake anapata sub sehemu fulani kwa mwaka 2019 wote, lakini kwa sababu ni dada yake alikuwa akimshauri, lakini pia alivyoona amepata sehemu ambayo inampa faraja, inampa upendo wa dhati, basi akaona hapa itakuwa ni sehemu sahihi ambayo yeye ataenda kupumzika. Na yeye basi mdogo wake amefunguka kabisa na kudai kwamba alikuwa anaona maybe ni kawaida dada yake kunywa pombe, lakini hakujua kama anapitia mengi na mengi ambayo yanamsumbua kwenye moyo wake. Lakini one day alianza kusita tu na kuhisi maybe dada kuna kitu ambacho kinamsumbua, and that's why yeye akawa huwa ana comment sana kuhusiana na mahusiano ya Juma pamoja na dada yake, akihisi maybe mahusiano ndio yanamfanya dada yake aweze kufikia hiyo hatua ambayo amefikia, maana pia kimahusiano alikuwa hayuko sawa na mpenzi wake. We know kwamba Juma ni mmoja kati ya mkaka ambaye alizungumziwa sana baada ya Vanessa kuonekana ya kwamba yupo na Rotimi, wamekaa wameset, hawajawahi kukwaro, na bado still Vanessa ana furaha ambayo haikuwahi kuonekana, ana enjoy akiwa kwenye mahusiano na Rotimi. Watu wakaanza sasa kulinganisha na kudai kwamba maybe Vanessa alikuwa sehemu ambayo hajatulia, na tulishaona interview nyingi akifanywa akionekana kabisa ya kwamba still bado hayupo sehemu sahihi ambayo alikuwa anahitajika kuwa, maana alikuwa huwa akilalamika sana akidai kwamba yeye jamani anachukia sana mahusiano kama ni ya kisela na yeye hataki vitu kama hivyo. So tulikuwa tunaona ana go through a lot na alikuwa akizungumza, ilikuwa inamuuma, lakini still sasa hivi bana ameshaweka kila kitu out na amezungumza uhalisia, amezungumza ukweli. So mafans tumuelewe kinamna hiyo hapo. Lakini Juma pia vile vile amefunguka naye amezungumza kabisa uhalisia wa vile ambavyo yeye anaelewa kuhusiana na maisha, kuhusiana na kitu chochote ambacho unakifanya. Hii ikimaanisha ya kwamba hata hicho kitu ambacho V-Money ameamua kuendelea nacho, yaani kuendelea kuwa na mkataba na program ya MTV ambayo tunazungumzia hii podcast, maana ni mkataba ambao ameingia nao na tuliona before kabisa alikuwa tayari amesha sign in kwa MTV. Kwa hiyo tukawa tumeona kabisa kwamba ana mkataba, podcast yake huwa inaruka, anazungumzia vitu vingi na ni moja kati ya kitu ambacho yeye pia amesema kwamba ndicho anaendelea nacho, ila mziki kama ikitokea akifanya, amefanya, amependa, na sio msukumo wa mashabiki wala sio msukumo kwamba anaingia mkataba na mtu fulani fulani, no, atafanya yeye kama yeye na hatotumia nguvu kubwa ya kuweza kusukuma ili iweze kumrudishia pesa aliyospendi. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza Vanessa Mdee. Kweli huwa tunaona kazi, tunafurahia, tunaona kabisa kwamba msanii anafanya vizuri, anatumia creativity, ni cash madam, no, ila kuna uhalisia wa kile ambacho kilikuwa kinamwandama. Alikuwa tu anafanya vile ili kutufurahisha mafans, but behind the screen kuna mengi ambayo alikuwa anaendelea ambayo tumeyasikia kutoka kwake mwenyewe kwenye kinywa chake. Lakini sasa hivi pia hichi ambacho amekizungumza Jux kwamba hata hicho ambacho anaenda kukifanya basi amini kwamba changamoto zitatokea, cha muhimu asikate tamaa na ni kupambana tu. Ndio ujumbe mzito ambao Juma ameudondosha kwa Vanessa Mdee kuhusiana na hiki ambacho amekichagua, maamuzi aliyochukua. Hasikate tamaa tena kwa sababu mengi yata happen hapo mbele. Hata podcast ambayo ameichukua, ameamua kuifanya, ameamua kuona kwamba ni moja kati ya kitu ambacho kitamsaidia na kitamfanya atakuwa huru, basi aamini kabisa kwamba zipo changamoto zake, pia ahakikishe kabisa kwamba ata handle things out na atajitolea kabisa kupambana na hivyo vitu ili ahakikishe kabisa kwamba hakati tena tamaa, tetereki, maana ndiyo mafanikio yalivyo siku zote, lazima yaje na changamoto baadhi ambazo ni lazima kujikita na kujikita kidede zaidi ili uweze kupambana nazo. Hii ni moja kati ya story ambayo sasa hivi na trend kwenye Mitandao ya kijamii kulingana na kauli ya Juma Khalid Jux kuonekana ya kwamba ameweza kumshauri tu ex wake, ingawa hajaenda direct sana, lakini si kama wana tumeelewa, maana ameandika tu baada ya kusikia kauli ya kwamba Vanessa Mdee, moja kati ya bidada ambaye alikuwa anampenda sana, ameweza kuacha mziki. Of course tunaweza tukatoa shoutouts za nguvu kwa Juma kwa kuzungumza na kutoa hicho ambacho amekitoa na kukiandika na tumekinukuu nasi tumekusogezea. Of course pia na shout pia kwa Vimani kwa hicho ambacho amekichagua kufanya kwenye maisha yake. Subscribe channel yetu ya YouTube ndicho cha muhimu, alafu unabofya kengele itakayokujia baada ya kufanya subscribe, una turn on notification ikiivo ambavyo unabonyeza kengele. Mimi ni Entertainer wako Ania, na kesho nao pia ni siku. Bye bye.